Hizi raundi tatu ambazo nilizotazama, na wanasema man of the match anabebwa kwa namba eh?
Man of the month anabebwa kwa namba eh.
Namba ndo zinazombeba. Kwa hiyo kiuhalisia, ukiangalia Libasse ana namba nzuri, ana assist nne, amehusika ni kwenye Simba ina magoli sita, katika magoli sita amehusika ni kwenye magoli manne. Ukimwangalia Kangwanda wa Yanga, Yanga ana magoli 11 eh. Katika magoli 11 amehusika kwenye assist mbili na magoli mawili. Kwa hiyo ina maana amechangia timu yake magoli manne kama alivyochangia Libasse. Libasse alichokosa ni goli, lakini assist anazo nne, na maana amechangia timu yake magoli manne. Ukiangalia Kangwanda amechangia magoli manne pia. Kwa hiyo ukiangalia hapo bado ni kuna mvutano wa nani of the match, kwa sababu kila mmoja ameplay part yake ipasavyo kwa jinsi ya kuisaidia timu. Ukimwangalia Kangwanda anacheza zaidi kitimu, ajiangalie yeye. Anachojali yeye ni kuangalia kwamba timu inahitaji kupata matokeo. Yaani muhimu ni timu kupata matokeo, sio mimi nifunge. Ukimwangalia Libasse mwaka jana sio Libasse huyu eh. Ni mtu ambaye amebadilika sana. Msimu ulioisha Libasse kuna vitu vingine alikuwa analazimisha ambavyo havikupaswa ni kulazimisha. Sehemu ambayo alikuwa anatakiwa atoe pasi unajikuta kwamba analazimika anataka kufunga yeye, mwisho wa siku anakuwa anaikosti timu. Lakini ukiangalia msimu huu ni mtu ambaye amebadilika sana, kwamba mimi ninacheza kitimu, ninachoangalia ni timu yangu tu ipate nini, ipate matokeo. Kwa sababu ukiangalia assist alompa Chama kwenye mechi ya Singida, angekuwa Libasse mwaka jana alikuwa anatuliza, angekaa chini afu angetaka kupiga mwenyewe, lakini kamwangalia Chama yuko wapi, anamgusia Chama, anachagua engo, anafunga. Kwa hiyo kifupi, raundi tatu zilizoisha ni raundi ambazo kwangu mimi ni yaani timu zote ni 16 zimenifurahisha aina ya uchezaji. Kwa hiyo hapa ni kuna bato ni baina ya Kangwanda na Libasse Gueye, ni kuangalia man of the match ni nani, lakini kiuhalisia lazima mshindi apatikane, atakuwa mmoja. Mimi naweza nikakwambia Kangwanda naweza nikampa man of the match kwa raundi ya tatu hii. Ni kwa sababu ni wanasema mchezaji ana namba ndo zinazombeba, si ndio?
Ndio.
Ina maana tayari Kangwanda alishaingia ni kwenye rekodi ya wafungaji, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi sidhani ni kama kuna mchezaji ana assist. Kwa hiyo ukiangalia Kangwanda tayari ni kwenye orodha ya wafungaji na yeye kakaa pale kwa sababu tayari ana magoli, lakini Libasse yeye amesimama ni kwenye engo ya assist kwamba ana assist nne. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani namba ni Kangwanda zinazombeba kwa sababu tayari alisha score magoli. Kwa hiyo kwangu mimi nampa ni Kangwanda ni man of the match. Ukiniambia raundi zote tatu Kangwanda inambeba kwa sababu tayari alishakaa ni kwenye orodha ya wafungaji, umenielewa? Kwa hiyo kama ni mbio za ufungaji bora na yeye kashazianza kwa sababu tayari ana goli mbili. Umeliona? Libasse Gueye ni mtu ambaye ana assist kwenye orodha ya wafungaji bado hayumo. Kwa hiyo ni kwangu mimi nampa ni Kangwanda ni kwa man of the match wa raundi hizi tatu.
Gueye ana zile tuzo za man of the match mbili, Kangwanda ana moja. Bado unaendelea kusalia huko huko kwa Albert Kangwanda, licha ya kwamba ukiangalia kwenye ishu ya namba bado inambeba, lakini tukija pia kwenye tuzo za man of the match, kwa maana mchezaji bora wa mechi, Gueye amemzidi moja.
Ukiangalia kwamba man of the match kwamba inakuja inambeba kwa sababu kafanya vizuri kwenye mechi husika, sijui umeelewa? Kwa yeye ana tuzo mbili za man of the match, lakini ukienda kwenye numbers bado Kangwanda anamshinda kwa sababu Kangwanda ameongeza daraja moja juu, kwa sababu tayari kashaingia katika idadi ya wafungaji bora ambao ni wanawania kiatu, na yeye utamhesabu kwa sababu tayari ana goli ngapi? Ana goli mbili, lakini yeye huwezi ukamweka ni kwenye daraja hilo la kusema anagombania nani ufungaji bora. Libasse unaweza ukamweka kwenye engo ya kumtafuta kiungo bora kwa sababu tayari alishakuwa na ni tuzo mbili, kwa utamtafuta kwenye engo ya kiungo bora wa msimu mzima utakaokwisha, lakini ni Kangwanda mpaka dakika hii, ina maana ana vitu viwili, yupo ni kwenye daraja ya kugombania kiatu cha ufungaji bora na yupo ni kwenye daraja la kusema anatafuta ni kiungo bora. Kwa hiyo kwangu mimi kwa namba ni Kangwanda.
Okay.
Tuzo Libasse ana tuzo mbili, ni Kangwanda ana tuzo moja, lakini tayari ni Kangwanda ana daraja la kusimama kwamba anawania ufungaji bora kwa sababu tayari ashakuwa na kianzio mkononi.
Kwa kuwatazama wote wawili na namna ambavyo umezungumza kwenda kwa Kangwanda, namna ambavyo amecheza kwenye hizi raundi tatu, ni nani ambaye unadhani labda anaweza akazibeba sana hizi tuzo ndani ya msimu huu wa 2026 2027, mchezaji bora wa mwezi?
Ukiangalia tuzo naweza nikampa Libasse. Kwa nini nampa Libasse? Unajua Libasse mechi hizi tatu alizocheza Yaani amejitoa kwenye mbio za ufungaji bora, ameamua kusimama kutafuta ni kiungo bora, na ndio maana unaona amehusika kwenye assist nyingi. Kuna mipira mingine ambayo unaweza ukasema Libasse anapiga, lakini anaamua kumsetia mtu aweze kufanyaje, aweze kufunga. Kwa hiyo kwa namna Libasse anavyocheza, kama akiendeleza hivi kuanzia mzunguko raundi ya 4 ya 5 mpaka msimu utakapokwisha, raundi 30 zote zitakapokuwa zimekamilika, kuna asilimia kubwa akawa na tuzo nyingi na akachukua ni kiungo bora kutokana na engo ambayo alishakaa. Anajaribu kupita ni kwenye mifumo ya Clatous Chota Chama wakati anaanza ni kucheza mpira katika ardhi ya Tanzania, alijitengenezea kategori ya kuwa kwamba nyie shindaneni ni kwenye ubingwa, ni kwenye ufungaji bora, mimi nastiki hapa ni kutafuta kiungo bora. Kwa hiyo ukiangalia njia anazopita Libasse ndio njia alizopita ni Clatous Chota Chama. Unaangalia hata aina ya uchezaji, Chama amekuwa ni mtu anaocheza sana ndani ya boksi, Libasse ni mtu anaocheza sana nje ya boksi. Tofauti yake ni nini? Kwamba Libasse ameshajitengenezea kategoria yake kwamba hata mimi niwatengenezeni, fungeni nyie, mimi nitabaki na njia yangu ambayo niliyojichagulia, hiyo vita ya ufungaji bora na waachieni nyie. Kwa hiyo kwa aina ya Libasse anapocheza, nina imani kama akiendelea hivi anaweza akawa na tuzo nyingi za man of the match na mwisho wa siku ni kutoka na tuzo ya kiungo bora. Hiyo nini aongeze, yeye mwenyewe anatakiwa achague wapi anasimama katika vitu viwili.
Libasse anastahili kwa 100%
Kwa nini unaondoka na Libasse Kinyago Tabata?
kwa sababu ametengeneza assist 4 ambazo zimetupa alama 3 kila mchezo. Kwa kweli hakuna, yani hana upinzani, anatakiwa apate tuzo. Tuzo inamuhusu kwa 100%. Tumecheza game ngumu na tough sana tukiwa away, ambazo zilikuwa tough sana kwa sisi, lakini tunashukuru Mungu, Libasse Gueye ametupambania na ameweza kuassist mechi zote muhimu ambazo kama unavyojua ugenini tofauti na nyumbani. Kwa hiyo anastahili sana Libasse kutokana na performance yake. Kwa kweli msimu huu ameanza vizuri sana. Hapana, nazungumza kama shabiki, lakini pia nazungumza kama mtu wa mpira, kwa sababu nikiangalia mechi ambazo tumekutana nazo sisi Simba Sports Club, sio mchezo, ni vita. Ingeweza kushinda au isingeshinda, tunajua tena mapambano ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo mimi binafsi naona tulikuwa tuna wakati mgumu kwa sababu tunajua tukiwaga ugenini. Siwezi kusema sana kwa sababu bado mechi ni nyingi, lakini pia Libasse msimu uliopita alikuwa mchoyo sana, alikuwa anajaribu kupambana mwenyewe, anataka kufunga mwenyewe, lakini safari hii ameangalia wapi alipokosea kwa msimu uliopita na amejisahisha, na maana safari hii anatoa, ana assist, yani sehemu ambayo anaona haina ulazima basi ana assist, wenzake wanafunga. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Simba tuna imani na mchezaji wetu na atafanya makubwa na atafanya mazuri sana kwa msimu huu. Kikubwa aendeleze kuwa performance yake ile, tunaomba dua sisi mashabiki iendelee, na pia asiwe mchoyo kama anavyofanya, aendelee kufanya hivyo kwa manufaa makubwa ya klabu yetu, kwa sababu kama unavyojua Simba Sports imejaa na wachezaji wengi wazuri, ina wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo kama timu lazima wasaidiane na tuweze kufanya vizuri na klabu yetu na tuweze kupata mafanikio. Tofauti ipo kama unavyoona. Libasse ni mchezaji ambaye ni mchezaji mkubwa sana, afu mwenye performance kubwa kama unavyoona. Kikubwa tuendelee kuomba Mungu kwa sababu muda bado. Kangwanda tutaendelea kumuona na Libasse tutaendelea kumuona, tuone takribani raundi ya walau raundi ya pili tuone naye inaendaje. Basi naamini tutaangalia nani zaidi, lakini mimi binafsi kwa sababu Libasse ndio mchezaji wangu pendwa ambaye yupo kwenye klabu yangu, lazima nihakikishe na msifia kwa kile anachokifanya.